Ebana, mambo vipi Tanzania, mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa. Naomba nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ambacho kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Karibu sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe ili siku nyingine tukiposti masomo yaweze kukufikia kwa haraka zaidi. Na asante sana. Kwa siku ya leo nimekuletea somo. Somo hili nitazungumzia jinsi ya kusimamisha matiti yaliyolala. Hii nitazungumzia kwa upande wa wanawake. Kuna wanawake wamekuwa wakitamani sana matiti yao yasimame, kwa sababu mwanamke akizaa akanyonyesha matiti yao waga yanalala. Waga wanapenda sana na wanatamani sana yaweze kusimama tena. Sasa kwa siku ya leo nimekuletea hili somo ambalo linasema jinsi ya kusimamisha matiti yaliyolala. Naomba unifuatilie kwa umakini zaidi, nitakupa mbinu simple na ni rahisi pia ambayo wewe unaweza ukaiweka at home, ukatengeneza, ukasimamisha matiti yako. Kitu cha kwanza sasa nitakupa mahitaji. Cha kwanza unatakiwa andae yai moja au mawili, sawa, inatosha. Pia andaa maziwa ya mtindi robo lita tu inatosha. Pia andaa mafuta ya alizeti, nayo ni robo lita. Kwa ukisha andaa hivyo vitu, changanya, vichanganye, alafu chukua ule uteute wa yai moja unachanganya na yale mafuta ya alizeti, unakoroga huo mkorogo. Ukisha koroga utapata mkorogo ambao utakuwa unautumia. Koroga ndani ya dakika 10 hivi ili mchanganyiko ule uchanganyikane vizuri. Ukishachanganyikana ule mkorogo, basi sasa unaweza ukaanza kutumia. Matumizi yake ni vipi? Kila siku yani asubuhi au jioni ni wewe mwenyewe, lakini kwa siku moja chukua ule mchanganyiko ule, unakuwa unajipaka kwenye matiti mpaka kwenye chuchu za matiti yako, unapaka unapaka kila siku mara moja. Fanya ndani ya wiki moja, najua matiti yako yatarudi kwenye hali ya kawaida ya kusimama. Ni wewe mwenyewe sasa utaamua kwamba kama matokeo tayari yashaanza kuonekana kwamba ndani ya wiki moja matiti yameshaanza kusimama, unaweza ukaendelea kutumia mpaka unaitafuta ile size ya matiti yako ambayo unataka yawe, kwa sababu yakishasimama ndani ya hizo siku 7 unaweza ukaamua kwamba nikomee hapa, lakini hata kama utaendelea yatazidi kujiweka kwenye size tofauti tofauti. Kwa hiyo endelea kufanya mpaka utakapoona size wewe mwenyewe ambayo unaipenda. Ni njia simple sana hiyo nimekupa, itakusaidia. Lakini pia tuna dawa ambazo zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo ukishindwa kufanikiwa kwa hili, unaweza ukatutafuta pia tukakupa dawa sasa ambazo zitakusaidia ndani ya muda mchache, lakini zitakuwa na gharama kidogo. Lakini hii nimekupa mbinu ambayo unaweza ukaiweka wewe mwenyewe at home, ukatengeneza, baadaye ukajitibu mwenyewe. Baada ya muda mchache matiti yako yatasimama kama yalivyokuwa awali. Asante sana, naomba nikushukuru kwa wewe ambaye bado unazidi kunifuatilia katika channel ya Mr. Mzawa kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi. Naomba nikutakie siku njema.